Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena ambao nimekuja kuwaletea neno la Bwana, nimekuja kuwaletea neno la Mungu, nimekuja kuwaletea ujumbe. Maandiko yanasema kwamba nitafuteni nami nitaonekana kwenu. Kwa hivyo tunakuja kumtafuta Mungu kwa neno lake. Tunataka tuangalie juu ama tuzungumzie juu ya vita katika kitabu cha Waefeso mlango wa 6 kifungu cha 10. Maandiko yanasema kwamba vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga hila zote za shetani, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme zinazosimama katika anga hii, juu ya mapepo wabaya wanaokaa katika anga hili, jeshi la ibilisi linalokaa katika anga hii linapigana na wewe. Kwa hivyo maandiko yanatueleza ya kwamba tuweze kujifunza vita. Kwa hivyo kujifunza kwetu vita ni kulijua neno la Mungu na kujua jinsi utakavyoweza kusimama wakati umekuwa attacked, wakati umevamiwa, utapigana vipi vita hizi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanapozungumzia vita, kuna falme ama kuna utawala unaokaa katika hii anga. Hii anga unayoiona imejaa falme. Falme kwa jina lingine ni utawala, na huu utawala ni wa ibilisi, ni utawala wa shetani. Umeandaliwa na ibilisi kwa ajili yako wewe. Kama vile kuna rais, kama vile kuna vice president, kama vile kuna wabunge, kuna mawaziri, kama vile kuna chief, assistant chief, madio na kadhalika. Basi pia katika ulimwengu wa roho kuna maagents wa ibilisi wamewekwa tayari kwa ajili ya kupigana na maisha yako. Ulikuwa unataka kwenda kufanya kitu fulani ili ufanikiwe, basi ule utawala uko pale kukuzuia. Ulikuwa unataka kwenda kufanya kitu fulani ili uweze kufanikiwa, basi utawala umewekwa pale na ibilisi kukuzuia. Na hii ni kwa sababu ili uweze kuona kana kwamba hakuna Mungu, uweze kutaabika katika maisha yako, uweze kuwa na shida katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nataka niwaeleze ya kwamba vita tunazopigana ni vitu ambavyo havionekani. Hawa mapepo ambao wamekuwa assigned katika ulimwengu wa roho ni vitu havionekani, vitu vilivyowekwa viko katika ulimwengu wa roho, na vitu viko katika ulimwengu wa roho si vitu vya kuonekana na macho haya ya kimwili. Kwa hivyo ni wewe kuingia katika ulimwengu wa roho kwa imani na kufunga kila roho zinazokuzuia. Ndio maana sehemu nyingine ya maandiko inasema kwamba wakati wote msifanye kitu chochote pasipo kumhusisha Bwana ama pasipo kuomba. Kwa hivyo unaomba, na iwapo kama kuna ufalme ya kwamba umesimama, basi unapoufunga kwa jina la Yesu, maandiko yanasema kwamba chochote mtakachokifunga hapa duniani kitakuwa kimefungwa, chochote mtakachokifungua pale mbinguni kitakuwa kimefunguliwa. Kwa hivyo kazi yako ni kufunga kila ufalme. Kama unaona kuna vita vimeandaliwa kwa ajili yako, basi unafunga huo ufalme ambao unaosimama kwa ajili ya kupigana na wewe. Iwapo kama kuna ufalme unaosimama kwa ajili ya kuzuia fedha zako, huo ufalme unaufunga na unakuwa umefungwa na unapata kuendelea, unapata mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo hautaenda kupigana na mtu fulani unapomwona labda yeye ndiye anasababisha mambo haikui sawa. Usianze kupigana na yule mtu, bali unapigana na ile spirit kwa kiroho. Unafunga hiyo spirit ama hiyo roho inayosababisha kwamba wewe usiweze kufanikiwa katika mambo ambayo ulikuwa unafanya. Iwapo unaona kama kuna mtu amesimama na anapingana, usianze kutaka kupigana na yule mtu. Hizo zitakuwa ni vita vya kimwili. Lakini pigana na ile spirit, ifunge katika jina la Yesu Kristo, na unaona kwamba njia inapatikana, kwa sababu kila utakalofunga litakuwa limefungwa na kila utakalolifungua litakuwa limefunguliwa. Kwa hivyo kuna kufungua na kuna kufunga. Kile unachokifunga ni kile cha shetani, unakifunga ili kisiweze kuwa na nguvu na kisiweze kufanikiwa. Na kile unachokifungua ni unafungua baraka za Bwana kwa maisha yako, unafungua njia ili ukuwe imefungwa na ibilisi, na unapata kwamba mambo yatakuwa yanaenda vizuri, kwa sababu Mungu atakuwa ameingilia kati na ufalme wa Mungu ama utawala wa Bwana utakuwa umesimama katika chochote unachokifanya katika jina la Yesu.